بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1439, katika darsa ya risala Maqasid al-Hajj لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia المقصد العاشر، مخالفة المشركين في أعمالهم وضلالاتهم، Kuwakhalifu washirikina katika matendo yao na upotofu wao. Min maqasid al-hajj, miongoni mwa malengo ya ibada ya haji, mukhalafatu al-mushrikina fi a'malihim wa dalalatihim wa jahiliyatihim wa abatilihim allati la hadd laha wala 'ad. Kuwakhalifu washirikina katika amali zao, vitendo vyao na upotofu wao na ujinga waliokuwa nao na mambo ya batil mengi waliokuwa nayo ambayo hayana mipaka wala idadi, ni mengi sana. ولهذا نرى أن نبينا صلوات الله وسلامه عليه خالف المشركين في أعمال الحج. Tazama katika haji aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuta kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakhalifu washirikina katika matendo ya haji. Fakanu yahujuna wa yulabbuna wa yaqifuna fi Arafat wa yaqifuna fi al-Muzdalifa, lakinnahum kanu ala dalalatin amya wa jahalatin jahla. Washirikina walikuwa wakihiji, wakileta talbia, wakisimama Arafa, wakisimama Muzdalifa, lakini walikuwa katika upotofu wa upofu, upotofu mkubwa sana, katika ujinga uliopita mipaka. Talbiyatuhum qa'imatun 'ala ash-shirki wat-tandid, talbia yao imesimamia juu ya ushirikina na kumwekea Allah subhanahu wa ta'ala washirika. Kana alwahidu minhum yaqulu fi talbiyatihi, kwa mmoja wao akisema katika talbia yake, labbaika labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, au labbaik la sharika lak illa sharikan huwa lak tamlikuhu wa ma malak. Kwa katika talbia yao wakamthibitishia mshirika Allah subhanahu wa ta'ala, na hili walijua wazi, walitamka illa sharikan huwa lak tamliku wa ma malak, wakamthibitishia waliyadhu billah Allah kuwa ana mshirika, ammiliki wa mshirika na anachokimiliki, lakini ana mshirika, ndio wanavyothibitisha wao. Fayamzijuna bitalbiyati shirka billahi azza wa jalla wa ittikhadha al-andad, ukaona wachanganya pamoja na talbia kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuchukulia miungu wengine pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. وهذا هو معنى قول الله عز وجل في بيان حالهم وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. Hii aya ndio maana yake, Allah abainisha hali waliokuwa nao washirikina.
Ay wama yu'minu aktharuhum billah, katika tauhid ar-rububiyya hawaamini wengi kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala tauhid ar-rububiyya illa wa hum mushrikuna fi tauhid al-ibada, isipokuwa mshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika tauhid ya ibada, wakapeleka ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. وقوله صلى الله عليه وسلم وقوله سبحانه وتعالى فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون، sababu walikuwa wajua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-khaliq ar-raziq, na ndio maana wakasema illa sharikan huwa lak tamlikuhu wa ma malak. Kwa hiyo wao wajua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mtendaji kazi wa yote, lakini bado pia wamwekea washirika pamoja na yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwakhalifu watu wa jahiliya, faahalla an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bitawhid, akatangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam haji yake kwa tauhid, akawa sema labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Akapinga jambo la shirki mwanzo kabisa, ndio uovu mkubwa kabisa uliokuwa nao watu wa jahiliya. وكان المشركون في حجهم يفيضون من عرفات قبل غروب الشمس. Tizama alivyowakhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Washirikina walikuwa wakitoka Arafa, wakimiminika kutoka Arafa kabla ya kutua kwa jua. Fakhalafahum alayhi salatu wassalam waja'ala daf'ahu min Arafat ba'da al-ghurub. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawakhalifu katika hilo, akatoka Arafa baada ya kutua kwa jua. Wakanu yadfa'una min Muzdalifa ba'da tulu'i ash-shamsi, na walikuwa wakitoka Muzdalifa kurudi Mina baada ya kuchomoza kwa jua. Fakhalafahum alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu akawakhalifu. Wadafa'a minha indama asfarat wa qabla an tatlu'a ash-shams, Mtume sallama akatoka baada ya kuwa kumekuwa kwekundu kabla ya kuchomoza kwa jua. Mukhalafatan minhu alayhi salatu wassalam lilmushrikin, huku ni kuwakhalifu Mtume sallama washirikina. Na haya mambo unapokuwa ukifanya ibada yako ya haji yaweke katika akili yako kuwa sisi twafanya hivi kwa sababu ya kuwakhalifu wale, twalifanya hili kwa sababu ya kuwakhalifu wale. Bali aliwakhalifu Mtume sallama washirikina na Mayahudi na Manasara, mpaka Mayahudi wakawa wasema nini? Inma yuridu ma yuridu hadha ar-rajul illa an yukhalifana fi kulli ma nahnu ma alayhi, au kalam mithla hadha. Huyu bwana hataki isipokuwa chochote ambacho sisi tukifanya yeye atukhalifu. Yani bimaana limekuwa dhahir sana kwa Mtume sallama jambo la kuwakhalifu makafiri na washirikina, mpaka walikuwa wakitambua hilo, alikuwa akiwakhalifu. Wakanu la yarawna al-umrata fi ashhur al-hajj, wakati wa jahiliya walikuwa waona kuwa haifai kufanya umra katika miezi ya haji, Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram na Rajab, haijuzu kwa wao kufanya umra. Bali ya'tabiruna adaaha fi ashhurihi min afjari al-fujur, bali washirikina wale walikuwa wakichukulia mwenye kufanya umra katika miezi ya haji ni katika uovu mkubwa ameufanya. Fakhalafahum alayhi salatu wassalam, Mtume sallam akawa khalifa. Wa'tamara jami'a umrihi fi ashhur al-hajj salawatullahi wa salamu alayhi, umra zake zote Mtume sallama akazifanya katika miezi ya haji ili kuwa khalifu. وهكذا أعمال الحج والطاعات التي يقوم بها المسلم ينبغي أن تكون سالمة من ضلالات أهل الجاهلية وسفه أهل الباطل. Na hivi ndivyo ilivyo katika matendo ya haji na aina zote za taa anazozisimamia Muislamu kuzifanya, atakikana awe ibada zake amezisalimisha na zimesalimika kutokamana na upotofu wa watu wa jahiliya Na ujinga wa watu wa batil, upumbavu wa watu wa batil. ولما خطب صلوات الله وسلامه عليه الناس في الحج قال في خطبته، na Mtume sallama aliposimama kutoa khutba yake katika hajjatul wadaa akasema, ala wa kullu shay'in min amri aljahiliyyati tahta qadamiyya mawdu', mambo yote katika mambo ya kijahilia nimeyaweka chini ya miguu yangu na kuyakanyaga. Wa dima'ul jahiliyati mawdu'a, na damu zote za jahilia kwisha, hakuna mtu kulipa huyu wala kulipa, kwisha, mambo ya jahilia yashapita. Wa inna awwala damin adha'u min dima'ina damu ibn Rabi'ah ibn al-Harith, na alikuwa ni mtoto mdogo, kana mustardi'an fi Bani Sa'd, alikuwa amepelekwa kwa Bani Sa'd iwanyonya kule, mtoto mdogo. Faqatalathu Hudhail, Hudhail wakamuua. Kivipi? Walikuwa kuna vita, likatupwa jiwe likampata yule mtoto akafariki. Lakini Mtume sallam akasema hii damu kwisha, ishapita, ni wakati wa jahilia, kusije ukazuka vita baina ya makabila kwa sababu ya hilo, ishapita. Na huyu alikuwa ni jamaa yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaanza na jamaa zake wa karibu alayhi salatu wassalam. Wa riba aljahiliyati mawdu'un, na riba ya watu wa jahilia, ikiwa watu walikopana kwa riba hakuna tena, shawekwa kando mambo ya riba. Wa awwalu riban adha'u ribana riba Abbas ibn Abd al-Muttalib, na riba ya kwanza ambayo naiangusha ni riba hii ya ammi yangu Al-Abbas ibn Abd al-Muttalib. Fa innahu mawdu'un kulluhu, yote nimeangusha, hakuna tena jambo hilo. Kwa hiyo akayakanyaga Mtume sallama mambo yote ya kijahilia yote. Hili jambo muhimu sana liwe litakuwa ndani ya moyo wa Muislamu, kuwa mambo ya kijahilia yote weka kando. Wa hadha fihi bayanun lilhali albaisa, na hapa yaonyesha hali mbovu waliokuwa nao watu wa jahilia, walfasad alarid, ufisadi ulio mpana ulioenea wakati wa jahilia, alladhi kana alayhi an-nas qabla al-islam fi ibadatihim wa muamalatihim, yale mambo ambayo walikuwa nayo watu wa jahilia katika ibada zao, katika miamala yao kabla ya Uislamu. Shirkum billah, kuna kumshirikisha Allah. Wa dima'un turaq, damu zilikuwa zikimwagwa kiupuzi upuzi tu, kwa ukabila, kwa mambo ya balaa. Wa amwalun tuntahabu, na mali watu walikuwa wakinyakuliana, mpaka Zuhair ibn Abi Sulma akawa yosema, waman lam yadud an hawdhihi bisilahihi yuhaddam waman la yadhlim an-nasa yudhlami. Yani ukiwa wewe si dhalim basi wewe ni madhulum. Wakati wa jahiliya hakuna mipaka wala hakuna kanuni iliyokuwa ikiwaongoza wala hawakuwa na sheria inawapeleka. Waman la yadhlim an-nasa yudhlami, ikiwa wewe hudhulumu watu basi utadhulumiwa tu. Sasa jipange. Wa alaikum salam. Imma uwe dhalim ama uwe madhulum. Watu wa jahiliya walikuwa namna hiyo. Wa a'radun tuntahak, ardhi za watu zilikuwa zikiparamiwa zikiingiliwa, watu hawajali. Arhamkallah. Haithu balagha fihim aljahlu mablaghahu wadhalalu ghayatahu, ule ujinga ulifika upeo wakati huo na upotofu ulifika pia upeo wake. Fanalu bidhalika maqta Allah azza wa jalla wa sakhatahu, wakapata hasira za Allah subhanahu wa ta'ala na wakapata sakhat, Allah akawakasirikia watu wa jahiliya. Fayambaghi ala almuslim an yakuna mustafidan min hajjihi tahqiq almukhalafati li'a'da'i dini Allah subhanahu wa ta'ala, yatakikana kwa muislamu awe atafaidika katika haji yake kuhakiki jambo la kuwakhalifu maadui wa dini ya Allah azza wa jalla. Wa an yakuna mu'tazzan bidinihi, awe atakuwa na izza na dini yake.
Muislamu ajifakhirisha na dini yake, kwa yeye ni Muislamu, ile izza yake iko katika dini ya Uislamu, wala haiko kwa chochote. Mimi babangu mfulani, mimi kabila yangu mfulani, hilo halikusaidii chochote. Izza yako Muislamu iko katika nini? Katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha ad-din. Wa an yakuna hadhiran ashadda al-hadhari min at-tashabbuh bi'a'da'i Allah, na atahadhari sana kutokamana na kujifananisha na maadui wa Allah, maadui wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an ya'rifa li hadhihi an-ni'mati qadraha, na aijue kadri ya neema ambayo Allah amempa ya Uislamu, ya dini ya Allah. Wa an yahfadha laha makanataha, achunge ile heshima yake hii dini. Wa yuhafidha alaiha salahan fi nafsihi wa islahan fi mujtama'ihi, awe ataihifadhi ile neema ili atengee kwa nafsi yake na awe sababu ya wengine pia kutengenea. Sairan ala sunani alislam almustaqim wa siratihi alqawim, aenda katika njia ya kufuata njia ya Uislamu iliyonyooka. Hadhiran ghayat alhadhari min a'mali aljahiliyati wa ghayyiha wa safahiha wa dhalaliha, akiwa anatahadhari sana kutokamana na mambo ya kijahilia na upotofu wa kijahilia, upumbavu wa kijahilia na upotofu wa kijahilia, ajiepushe nao. Limadha? Liyanala ridha Allahi wa rahmatahu, ili apate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na rehma za Allah. Waliyaslama min sakhatihi subhanahu wa maqtihi, ili asalimike pia kutokamana na hasira na kuchukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. وقد ثبت في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أبغض الناس إلى الله ثلاثة، watu wanaochukiza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala aina tatu. Yani bimaana miongoni mwa watu anaowachukia Allah, mulhidun fil harami. Asli ya al-ilhad al-mail anil haqqi, mtu kumili kuiwacha ile haki kuifuata batili. Sasa huyu akawa ni mulhid, afanya uovu katika haram Makka au Madina ambazo ni haram. Wa mubtaghin fil islam sunnat aljahiliya, ashapewa neema ya Uislamu ataka kuleta mwenendo wa kijahiliya. Muislamu mkabila hakuna kama yeye, Muislamu muovu, hasid, ana mambo mengi, dhulma, ya mambo ya kijahilia. Wa muttalibu dami mri'in bighairi haqqin liyuhriqa damahu, ataka damu ya mtu bila haki aimwage tu ile damu yake, mambo ya kijahilia. Wa inna min almusibati al'uzma, na hapa pasikilizeni vizuri, Sheikh Abdul Razzaq ana mawaidha mazuri hapa yatoa, sema wa inna min almusibati al'uzma walbaliyati alkubra an tara fi unasin kathir inhizaman fi ad-din wartikhaan fi at-tadayyun. Ni katika msiba mkubwa na balaa kubwa kuwaona watu wengi sana katika dini yao wamekuwa wepesi sana, bimaana ile dini yao hawakushikamana nayo kisawasawa, ni kama imewashinda. Wamekuwa ni watu ambao wakhalifu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakalichukulia lile jambo ni sahali kwao. Wadhālika dhahirun fihim min jihati muhakati al-kuffari watashabbuhi bihim, na hili jambo liko wazi kwao ukiangalia upande wa wao kuwaiga makafiri na kujifananisha na wao. Waqad qala alayhi salatu wassalam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweka wazi na kusema latattabi'unna sanana man kana qablakum, mutafuata mwenendo na njia za wale waliokuwa kabla yenu, yani Mayahudi na Manasara. Shibran bishibrin wa dhira'an bidhira', shiburi kwa shiburi na dhiraa kwa dhiraa, yani mwafuata katika kila jambo.
Waba'an faba'an, albaa' yani kama kiasi cha mkono, mafuata tu, shiburi kwa shiburi, dhiraa kwa dhiraa, ba' faba'an hatta law dakhalu juhra dabbin ladakhaltumuhu, hata wakiingia katika tundu la mburukenge na nyinyi mtafuata nyuma, taingia tu, tafuata. Leo kijana wa Kiislamu aona ni fakhri yeye akifanana na makafiri. Amuona kijana mwenzake ambaye amevaa kanzu nusu saq, amevaa kofia vizuri, kuwa huyu yuko nyuma. Ile zake akienda kunyoa yazinyoa zote sawa sawa tu. Yeye ajiona ameendelea. Kile kichwa chake akikinyoa namna anavyokinyoa, mwendo wake anaotembea wa kushangaza. Yani waweza kumuona mtu mdogo sana, lakini anapotembea katika ardhi na yale majivuno aliyokuwa nayo, Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtu kama huyu, wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al-ard, huwezi kuitoboa tundu ardhi hata ukadunda vipi, dunda yo yo yo, dunda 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 utakavyo, wewe hutoboa hata tope, hutoboi ardhi. Walan tablugha aljibala tula, na huwezi kufika urefu wa milima na majabali, hata ukajifichua fichua na kifua kikubwa, na huwezi kufika ukubwa wa milima baba, bado we mdogo. Ukidungwa na mwiba tu ay ay ay, nini wewe una chochote? Lakini ukimwona tembea ajifurisha na nini, mwendo wake kama mwendo wa kafiri fulani amemwona, mavazi yake amemwona mwimbaji fulani, mchezaji fulani, ndio fakhri kwake. Yani ndio vijana wa Kiislamu siku hizi walivyo, wengi wao wamekuwa kuwaiga makafiri kwao ndiyo fadhila waona, ndio kuendelea. Na akimuona kijana ameshika dini yake, ala, ndio yule sahaba yule, mpaka waita vijana wenzao sahaba. Kwa nini? Kwa sababu yule anshikamana dini ya Allah, amuona yuko nyuma sana. Lakini tushawaona wangapi wangapi mwisho wao huwa vipi? Fattaqullah, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe unayekwenda kufanya ibada ya haji, katika mafunzo miongoni mwa mafunzo makubwa wafundishwa ni kuwakhalifu maadui wa dini ya Allah. Lau kama wataingia katika tundu la mburukenge, na Mtume sallama, ajaban wallahi, huu mfano ni mkubwa sana aliotoa. يقول الشيخ عبد الرزاق قال ذلك عليه الصلاة والسلام محذرا أمته أشد التحذير من اتباع الجاهلية وسلوك سنن الكفار والمشركين. الله سبحانه وتعالى hili jambo amelikadiria kuwa watu watafuata, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatahadharisha umma wake tahadhari ya kisheria, tena tahadhari kubwa kutokamana na kufuata mambo ya kijahilia na kufuata njia za makafiri na washirikina. وجحر الضب متميز عن بقية جحور الزواحف والدواب. Na tundu la mburukenge, tizama hikma ya Mtume sana makutaja tundu la mburukenge liko tofauti na tundu la wanyama wengine wanaotambaa, tofauti kabisa. Utakuta mnyama fulani akichimba chimba moja kwa moja yenda kukaa kule ndani, yani bimaana ukichukua gogo lile ukatumbukiza mle ndani wammaliza mara moja. Lakini mburukenge hayuko hivyo. Mburukenge tundu lake alichimba tofauti na wengine. Annahu mutalawwin fil ardhi, kule ndani kule limekona kona lile tundu, yani akona kutia gongo la simama mahali, kumbe yuko ubavuni humpati. Bihaithu anna man arada an yahfira liyumsika bihi la yahtadi ilayhi min shiddati talawihi, namna lilivyopinda pinda lile shimo kule ndani, yule anayetaka kumkamata kule hampati, namna lilivyopinda. Maana yake ni nini? Kwa nini ukatolewa mfano huu na Mtume sallam? Qala wa hadha yani Anna al-kuffara law amilu a'malan mutalawiyatan mu'aqqadatan lawujida fi abna'i al-muslimina man ya'malu mithlahum. Hata makafiri wakifanya mambo ambayo yamepinda kabisa, yani hata mtu sio kuyaiga, pia kutapatikana katika Waislamu watakaowaiga. Jambo zito kulifanya pia yeye atalifanya. Almuhim, nafanana nao kama wao, hata kama hajui kuzungumza kile Kiingereza cha uhuni, pia yeye atajiingiza angalau kwa vidole pia. Mimi nakuja afanye vidole kama yoyoyo, yani angalau yeye pia amfanana. Lau kama utaona baadhi ya vijana wa Kiislamu siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili usiku, utashangaa, utashindwa. Huyu ndio uliswali naye Ijumaa, amevaa jinzi kule chini kubwa hivi limepinda pinda mpaka chini ya miguu limeingia kule, huku juu amevaa sijui jicheni gani la kishamba shamba, kaliokota Kongowea barabarani pale, alivaa hapa. Kofia yake ameiweka ubavuni, ile waita nini ile chepeo, kisha huku juu amevaa sijui nini 50 cents imeandikwa hapo, shaona mmoja 50 cents, alafu mikono ile fulana yake imeshuka mpaka kwenye vidole vyake huko. Basi akitembea jiona muuni, hakuna kama yeye. Kisha ameweka suruale nusu makalio. Basi na akitembea yeye mashaallah, jiona hakuna kama yeye. Enda wapi? Enda disco. Yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho anayoyafanya yafanywa na makafiri, yeye aiga vile vile, mpaka lile jicheni kama mbwa kaliweka kwenye shingo yake hapa, lina nyota kubwa, hajui hata maana yake ni nini. Utamwona livaa yuadunda, yeye hakuna kama yeye. Na pale hata yule uliyezungumza naye jana si yule unayezungumza naye leo, mpaka katika mazungumzo yake pia amebadilika, si yule unayemtambua. Ajiona ameendelea, kumbe maskini wallahi. Kwa anayefahamu akimtizama amuonia huruma. Huku ndio kuendelea huku, kuvaa suruali kama ambaye ya kuvuka, ukaweka nusu gade, nusu makalio hapa, kisha watembea wadunda. Yani bahati mbaya kidogo hivi kukungua yashuka, kisha waipandisha. Wajua maana yake kuvaa nusu? Basi kabla hujaiga mwanzo uliza nini maana ya kuvaa nusu. Wewe wajitusi, hujui maana yake nini. Wewe wavaa tu, kijana wa Kiislamu mbona yuwavaa tu, si waiga. Hata law dakhalu juhra dhabbin la dakhaltumuhu. Ama umuona na kipuli, ikiwa hawezi kutoboa tundu basi atavaa kile cha kushika upande huu wa kulia. Wiki ya pili na cha pili, kila siku ajana mpya, kila akiona yeye wafuata. Wajua maana ya kipuli nini? Hajui, yeye wavaa tu, aendelea tu. Akiwa yuona haya ndiyo maendeleo. Ana Sheikh hapa aeleza hikma ya Mtume za sallam katika kutaja tundu la mburukengi, kwa hata wakafanya jambo gani bovu, wewe utavaa, utafanya tu. Sallallahu alaihi wasallam. وهذا إخبار من النبي عليه الصلاة والسلام عن أمر كوني قدري قضاه الله وقدره أنه سيقع. Na hapa Mtume sallam haelezi ili jambo kuwa taka sisi tuwafuate, la, aeleza jambo lilokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa litakuwa. Wa huwa fil waqti nafsihi yatadhammanu at-tahdhir, na wakati ule ule ndani yake kuna nini? Kutuonya na kututahadharisha. Bal huwa balighun jiddan fi at-tahdhir min at-tashabbuh. Subhanallah, Mtume sallam ameutumia ufasaha wa hali ya juu katika kututahadharisha sisi kutokamana na kujifananisha na makafiri. Fahuwa yukhbiru annahu waqi'un la mahalata, mwanzo atupa habari kwa hili jambo litakuwa, lazima litakuwa. Lianna Allah qada dhalika wa qaddarahu, sababu Allah amelipanga, amelikadiria. Wayudhammin dhalika at-tahdhira min dhalika, na ndani yake sasa hapa kuna kututahadharisha kutokamana na kitendo hicho. Falyahdhar almuslimu ashadda alhadhar, muislamu atahadhari sana. Wa fil hadith waman tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu basi ni katika wao.
Usijifananishe na wao. Sallallahu alaihi wasallam. إن الواجب على كل مسلم سمع هذا الحديث ووعاه قلبه أن يكون في غاية الحذر من تقليد الكفار والتشبه بأعداء دين الله تبارك وتعالى. Wajibu juu ya kila Muislamu anaisikia hadithi hii na kuifahamu kwa moyo wake, awe atakuwa katika upeo wa tahadhari kutokamana na kujifananisha na makafiri na kujifananisha na maadui wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. ويتأكد هذا الأمر في مثل هذا الزمان الذي انفتح فيه الناس على عادات الكفار وتقاليدهم وطقوسهم وأعمالهم انفتاحا واسعا. Na yatiliwa mkazo kabisa hadithi hii, na jambo hili latiliwa mkazo zaidi katika mfano wa zama hizi tunazoishi. Kuna infitah kubwa sana kwa watu. Watu wamefunguka katika kuiga ada za makafiri na mambo yao wanaoyafanya na vitendo wanavyofanya, wamefunguka kupana sana. Hebu mimi huwa kuna mfano wanishangaza sana. Juzi juzi hapa kumezuka aina ya nguo zimechanika chanika, jinzi limechanika chanika kwenye magoti, chini ya makalio, huku kwenye mapaja. Mimi sikutarajia mwenye akili atakwenda kununua nguo imepasuka dukani. Yani wewe enda dukani, wewe uenda kununua jinzi limeraruka raruka, mzima akili yako wewe. Hebu hujafikiria, wallahi ukikaa chini ukifikiria utajiona wewe mjinga wa mwisho. Mjinga wa mwisho. Chukua zako za zamani uvae, zishararuka. Tafuta mtu wa maskani, wale hawana kazi, ukaa kwenye maskani lile benchi likamrarua makalio huku, mpaka huko kwenye makalio limeraruka raruka lile jinsi kwa kukaa maskani. Nenda kampromote yule, atakuuzia jinzi lake. Mtu atoka kiguu mosi kiguu pili, enda dukani kununua jinzi limepasuka pasuka. Kwa nini? Kwa sababu makafiri wametoa. Na upande wa wanawake kadhalika, jilbabi ya Kiislamu yajulikana, lakini la kila kukizuka mabuibui machafu mabovu ambayo hayo mabuibui yahitaji mabuibui juu yake, ndio enda kununua. Kwa nini? Kwa sababu makafiri wameyatoa. Yani imefikia hali kama hii. Sherehe za ajabu ajabu leo. Leo kuna sherehe mbali mbali za ajabu ajabu za sikia, sijui nini party, sijui nini party, sijui kili party gani, sijui party ya vitu gani, vituko tu. Birthday, sijui yani mambo mengi mengi, na kila wanachokizua makafiri wako katika wetu sisi watayafuata. Hakuna taazuz na Uislamu kwa wengi katika watu. Ikiwa ni kuwaiga, kuna Khalid ibn al-Walid, kuna Umar al-Khattab, kuna Abubakar na Siddiq, bali kuna mkubwa wote mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Uswatun hasana. Na pamoja na hayo bado Muislamu hana mahali pa kuiga kweli. Vijana tuamkeni jamani. Vijana tuamkeni. Kufar wameweka vita vikubwa sana vya kifikra kuwapiga vijana wa Kiislamu, na kwa kiasi kikubwa sana wamefaulu. Kiasi kikubwa sana. Sababu tuwaona athari yake katika mujtama. Wallahu almusta'an. Qala فأصبحت البيوت المسلمة يصل إليها من ثقافات الكفار بل من سخافاتهم في قعر بيوتهم من خلال القنوات الفضائية. Leo mtu ameweka GTV ndani ya nyumba, ana channel 100 na hizi channel zote zamletea thaqafat bal sakhafat, mambo ya kipuzi duni ya makafiri ndani ya nyumba yake. Baba asema mimi naangalia habari tu. Ukitoka watu watizama nini huko nyuma? Ukifa leo, umekufa, umeacha katika urathi TV pale ndani ina channel 100 pale.
Kila kinachotizamwa wewe uko kaburini kule, badala ya kupata thawabu kutoka kwa watoto wale uliowata, warundukizwa madhambi tu kule, sababu wewe ndio ulioelekeza katika jambo lile. Sasa tufanyeni? Ondoeni katika majumba yenu, ondoweni hayo madude katika majumba yenu, yawaharibia watoto wenu. Amkeni jamani, mpaka lini? Lakini nitaishi vipi mimi bila ya TV? Watu waishi na washazoea maisha tu ya kawaida. La kusikitisha zaidi, upate mtu wa sunna, mtu wa sunna, na ndani ya nyumba yake mambo ni haya. Wallahi, wakati mwingine waweza kualikwa na ndugu zako katika nyumba, twende bwana, karibu. Ukifika pale ukatamani ardhi ipasuke. Wallahi, ukatamani ardhi ipasuke. Kiingia ndani ya nyumba hivyo, watoto wamekaa waangalia upuzi tu pale, sijui channel hii channel hii, watoto wa shekhe na mtu wa sunna. Haya maradhi jamaa, wallahi watu wako kwenye maradhi wengine ya ajabu sana. Bali mtu yaona fakhri akipata tu ule mshahara wake. Kuna wengine huswalisha Ramadhani, akimaliza Ramadhani akipewa bahasha tuseme katika msikiti fulani, kitu cha kwanza yuko kule town, mimi nitaka lile screen sijui la nini zile wall screen ile, naitaka ile mimi. Aona fakhri ame anjaza injazan adhiman, amefanya injaz kubwa, ili watu wasimwambie wanahifadhi Qur'an wana nini, nyumba zao kama misikiti tu. Hata fadhali misikiti na saju kweupe majumba yao hayana chochote. Sasa yeye hataki hivyo, ataka mtu akiingia sitting room yake aone GTV lile kubwa limefunika uwambaza mzima, basi na yeye pia angalau yeye pia katika watu. Kumbe hajui ameingia kwenye mtego huo huo wa kuwaekea maradhi watu wa nyumba yake. Upende ukatae, ndio hivyo, wala usijidanganye. Awaluha akhbar wa akhiruha hatku astar. Mwisho watoto wako wa kike pia wataharibika mle ndani na balaa zote zitapatikana, si wa kiume si wa kike. Kwa usishangae ukashangaa mimi namlea mtoto wangu hivi, lakini kumbe wewe mwenyewe una walezi wengine umewaleta ndani ya nyumba ambao ni hawa tuliwataja. Wa min khilali shabakati al-ankabutiyya, kupitia internet, mambo na mabalaa mbalimbali ya makafiri yawafikia watoto wa Kiislamu. Wa min khilali al-majallat al-habita, majallat zile ambazo ni mbovu zaleta, akwambia angalia fashion show. Fashion gani? Nguo za uchafu za balaa. Wallahu almusta'an. Haythu tatalawathu al-afkar wa tafsudu al-uqul wa tukhalkhalu al-adyan wa tukharrabu al-akhlaq ويقع الناس في أنواع كثيرة من التشبه بأعداء دين الله. Fikra za watoto zaharibiwa, akili zao zaharibiwa, dini pia zatiwa upungufu, akhlaq zaharibika, watu waangukia katika aina mbalimbali nyingi za kujifananisha na maadui wa Allah. Wala siyama fi muhitin kathirin min shababi almuslimina wa shabatihim, wengi katika vijana wa Kiislamu wa kiume na wa kike, bisababi aljahli walbu'di an dini Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ya ujinga na kujiweka mbali na dini ya Allah tabaraka wa taala. Na kila mmoja ajitizame familia yake aliyoko. Ikiwa ni baba na mkewe, una watoto, jiulize, watoto wangu waijua dini ya Allah? Angalau wajua kusoma Qur'ani? Leo sisi mababa tujifakhirisha na kuona raha tukimuona mtoto wetu azungumza lugha ya utumwa, kimombo. Sikia bwana anazungumza kimombo yule, utafikiri atoka huko, mtumwa tu, mtumwa tu, azungumza lugha ya utumwa. Si hapo walikuja wakafanya watu watumwa kisha wakawaachia. Sasa wewe sawa ijue, lakini ndio wajifakhirisha nayo. Lakini yule yule mtoto wake yule apewe Qur'ani, hebu shika soma, mwanangu anaibisha kweli kweli yule. Oh, lakini kwa wewe huna habari na kujifunza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja aangalie familia yake, kila mmoja wetu. Ikiwa tutaweza kutengeza hilo biidhnillahi ta'ala, mujtama inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kila mmoja Angalia upande wake. روى الطبري في تهذيب الآثار عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا يأتين على الناس زمان تكون فيه القلوب قلوب الأعاجم. Itawajia wakati watu nyoyo zao zitakuwa kama nyoyo za Waajemi. Walmuradu bil a'ajim a'da'u dinillah min alyahudi wan nasara wa ghayrihim min arbab al-kufri wad-dhalal. Na Waajemi wanaokusudiwa hapa ni maadui wa dini ya Allah katika Mayahudi na Manasara na wengineo, wale magwiji wa ukafiri na upotofu. Fayati ala an-nasi zamanun takunu fihi al-qulubu qulub al-a'ajim بسبب عدم الفقه في دين الله وكثرة الجهل. Itafikia zama nyoyo za watu zitakuwa kama nyoyo za Waajemi, yani kufara, kwa sababu ya kutofahamu dini ya Allah na wingi wa ujinga. Wengi katika watu watakuwa wakati huo ni wajinga, hawafahamu dini ya Allah. Watijahi nufus hinaidhin ila tashabbuhi bilkuffari wa taqlidihim fi a'yadihim wa 'adatihim wa albisatihim wa ghairi dhalika min shu'unihim lihubbi ad-dunya wat-takalubi 'alayha. Nafsi zitaelekea wakati huo katika kujifananisha na makafiri na kuwaiga katika idi zao. Leo ikifika wakati wa kusherehekea mwaka mpya wa kikafiri, na wao pia watasherehekea pamoja na wao. Hebu niulize swali, ushamwona Myahudi ama Mnasara ikifika wakati wa Eid al-Adha eti na yeye kanunua mbuzi wake asema kesho Eid, kesho? Lakini pumbavu wengi wako pumbavu, nasema hivyo sufaha. Hata ukasema wewe watutukana, wewe mpumbavu wewe. Ikiwa Allah amekukirimu na dini ya Allah, ni mjinga sana wewe. Enda nunua, wengine ununua haswa mnyama akachinja eti asherehekea mwaka mpya wa kikafiri. Na wengine pia wakaangukia katika hilo hilo, ikafika mwaka mpya wa Kiislamu wakasherehekea pia kuwaiga nani? Kufara. Kwa nini wao washerehekea mwaka mpya wao na sisi tusherehekea? Nani alikwambia? Ukaingia katika jambo lile lile. Hatusemi kuwa haifai kujifananisha na makafiri katika kusherehekea idi zao kama mwaka mpya wa kafiri. Wewe ndio uweke idi yako ya mwaka mpya wa Kiislamu, bado uko pale pale katika kujifananisha na nani? Na kufara, sababu hakuna sherehe hiyo katika Uislamu. Muona namna gani watu wanafanya? Ushamuona kafiri akinunua mbuzi siku ya Eid al-Adha asema kesho sikukuu na chinja, hata habari anayo. Lakini ni wangapi katika wenzetu ambao ikifika mwaka mpya ule aona ndiyo fakhri? Nenda ukaona kama Lighthouse pale, asilimia zaidi ya 80 utakuta ni Waislamu wenye kusherehekea. Na la kushangaza, upate mabinti wa Kiislamu sijui hawana majumba hawa, hawana kwao, na huko kwao kuna wanaume ama hakuna. Wengine wasema sasa waona watutusi eh? Lazima tuulize ule uume wako, ikiwa binti yako amwacha mpaka saa 6 za usiku mahali nje akasherekea idi za makafiri, tena kuna waume na wake ikhtilaf, yuko pale. Usije hapa kutungurumia misikitini hapa, oh, hakuna jamu hii hata mvua ikinyesha. E baba, kaangalie nyumba yako mwanzo, dayuth mkubwa. Kuna watu miji dayuth katika majumba yao, lakini akija msikitini anajifanya simba. Simba, anza usimba wako ndani ya nyumba yako, kisha ndio utoke nje uzungumze. Yote hii ni tashabbuhan bil kufr. Wallahi, ya mazungumzo zungumza na hasira kwa sababu yatia dhiki, yaumiza roho namna watu walivyofikia ile hali. Utatumia lugha saa watu hawaelewi. Hii ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo izza yetu hii. Tukiiwacha hii dini Allah atatudhalilisha. Nahnu qaumun a'azzana Allah bilislam, sisi ni watu Allah ametupa izza kwa Uislamu, na tukiitafuta izza kwa usiokuwa Uislamu adhallana Allah. Wallahi ndio udhalilifu tunaoona leo. Vipi tutaweza sisi kuwa juu ya kufaru wakati wao ndio tunaowaiga?
Wao ndio tunawafuata. Ukaona katika ili zao, ada zao, nguo wanazozivaa intoka model mpya. Kuna model bora zaidi kuliko aliyovaa Aisha radhiallahu anha na Hafsa na Ummu Salama na wengineo katika sahabiyat ummahatul mu'minin. Model mpya, model mpya. Na wengi ndio kama hawa ndio wakafeli mpaka katika ndoa zao, apelekwa miezi miwili arudi, si hawezi, akaa nyumba, kaa hapo yawezi. Kwa nini? Hakuna subra katika majumba. Amezoea infilat, afanye anavyotaka yeye. Na kwa upande wa pili, kwa huyo mume pia hayumo katika dini ya Allah, hafahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mutaeka semina paka mchoke. Jamaa uweka semina za shilingi 300, 300 ndio saada. Watu wakae chini wasomeshwe dini ya Allah, wasomeshwe tauhid, wamfahamu Allah, watu wachunge kutokamana kujifananisha na kufar, upande wa wanaume, upande wa wanawake. Ama kusomeshana hivyo. Hao wengine wanaosomesha wenyewe majumba yao balaa. Mtu aje kufundisha wewe kuishi na mkeo. Kuna zaidi ya kumfundisha mtu dini ya Allah afahamu aliishi vipi Mtume sallam na wake zake. Lakini yote haya tashabbuhan bil kuffar, yaleta balaa katika majumba. Wa ghairi dhalika min shu'unihim, na mengineo katika mambo yao makafiri watu waiga. Limadha? Lihubbi dunya watakalubi alaiha, kwa sababu ya kuipenda dunia watu wakaipiga makamama dunia wakasahau akhira. Wallahi watu wameipenda dunia kupita mipaka mpaka wamejisahau. Mtu aishi duniani kana kwamba hataondoka, aishi kila anachokifanya kafiri fulani na yeye pia ataka kujifananisha naye, bali yafikia wakati mtu aona haya kusema yeye Muislamu, aona kama akisema yeye Muislamu ni kama ajishukisha daraja mbele za watu. Akiitishwa kwenye mkutano hawezi hata siku moja kuvaa kanzu. Kwa nini? Akivaa kanzu ataonekana bwana mtu wa nyuma huyo. Ndio utamuona amevaa koti kama yuenda bunge lile, akafunga kwenye shingo yake tai takin musbil, amevaa hivyo. Kutembea kwake tofauti, kuzungumza kwake tofauti. Nini? Aona kujifananisha na wao ndio kuendelea. Na wewe kujifananisha na Mtume za sallam na masahaba wake, wewe uko nyuma. Na hili mpaka limeathiri baadhi ya walinganizi, wakawa waona wako nyuma wao. Ndio ukamwona mtu, mpaka lini mtakaa mkivaa makanzu? Mpaka lini? Kwa hivyo tufanye nini? Tuvae masuti tukitoa hutuba za Jumaa. Sasa tuko kwenye lecture room ya university sisi, ama tuko kwenye hutuba ya Jumaa? Lakini ndio inavyokuwa, ndio inavyokuwa. Mwisho wa kusha wamuona mlinganizi pia amenyoa aona pia kuweka ndevu ni ushamba, ni kuwa nyuma. Yani mpaka walinganizi wengine wameathirika namna hii zahf ilivyokuwa na nguvu katika kuwapeleka watu kujifananisha na kufar. Nasallallahu alafiyata wassalam. Wa hiya halatun ba'isatun yata'awadhu almuslimu an-nasihu li nafsihi minha au min at-talawuth biha. Ni hali mbovu hii. Muislamu ajilinda na Allah, anayejipendelea khairi nafsi yake ajilinda na Allah kutokana na hali kama hii na kujichefua nayo. A'adhana Allahu ajma'in min suluki sabili al-maghdubi alayhim wad-dallin. Amin. Naktafi bihadha al-qadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.